Oye! Oli elimu oye! Mama Samia oye! Mnamjua Mama Samia? Eh? Nani anamjua Mama Samia?
Nyosha mkono.
Anayemjua anyoshe mkono.
Rais labda wa rais.
Au mshamsikia Mama Samia? Mama Samia ni nani? Nyosha mkono. Aha. Rais wa pigeni makofi. Si ndio?
Ngoja. Mpe zawadi kidogo kwa kujibu vizuri, mpe zawadi kidogo.
Haya, mpe zawadi.
Mpe zawadi.
Aliyejibu huyo.
Umeona eh?
Kanunue viatu. Asante. Haya,
Mshukuru mkuu.
Haya, asante sana.
asante, asante.
Asante sana. Umeona eh? Elimu inalipa, si ndio eh? Si unaona yule kishaanza kwanza kuingiza kwa sababu ya elimu yake aliyopata. Tuwape swali lingine. Si mnashiriki michezo pia? Mnashiriki michezo? Eh? Michezo gani mnashiriki? Mnacheza mpira wa miguu au mnacheza mpira wa pete? Mpira wa miguu mnacheza? Mpira wa miguu kila timu inakuwa na wachezaji wangapi? Eh? 11 11. Amepata. Eh.
Mpige makofi tena.
Eh. Si ndio?
Njoo chukua zawadi.
Haya, njoo chukue zawadi.
Hapa inakuwa kuna vichwa sana eh? Si ndio? Hongereni sana. Eh, yani inaonekana mko vizuri, si ndio?
Kambarage Nyerere.
Maswali yamekwisha. Sawa jamani eh?
Haya, maswali yamekwisha.
Eh, maana sasa wanataka watufilisi hawa.
Haya, haya.
Hawa wana akili sana nyinyi.
Sasa watu sana
Jipongezeni kwanza.
Ana akili sana.
haya.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa sababu mmeonekana kwamba mna akili sana na uwezo, mnasoma vizuri, si ndio eh? Na mnafundishwa vizuri. Masomo mangapi mnafundishwa sasa? 6 eh? Nyiwe darasa la tatu. Nyiwe darasa la tatu la pili. La tatu masomo 6. Darasa la pili masomo mangapi? Mnasoma masomo mangapi? Mawili. La nne mnasoma masomo mangapi? 6. Kwa hiyo la tatu na la nne masomo 6 6. Darasa la pili mawili. La kwanza mangapi? Mawili. Na darasa la awali? Eh? La awali au washaondoka darasa la awali?
Na la kwanza ameondoka na wale.
Ah, wameondoka. Kwa hiyo leo tumekuja kuwasalimia. Tumekuja kukagua madarasa mazuri. Ndio maana niliwauliza mwanzo Mama Samia ni nani? Mkasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo yeye Mheshimiwa Rais na serikali yake anayoiongoza hapa ndio anawajengea hayo madarasa. Mmeona eh? Kwa hiyo aliwaletea hela hapa. Mwaka jana akawaletea milioni 40, mwaka huu kaleta milioni 40. Kwa hiyo ndio maana tumekuja kukagua jinsi, je, hizo hela zishaanza kujenga? Kwa hiyo hongereni sana, mtapata nini madarasa mapya, sawa eh? Mheshimiwa Rais ndio na serikali yake ndio anawajengea.
Good is better best.
Good, better, best.
Better best.
Hongereni sana. Lakini pia ameletea zingine milioni 40. Ndio ule kule mchanga na matofali, wataanza kujenga madarasa mengine mapya mawili. Kwa hiyo ukija hapa mwakani madarasa yote 8 yatakuwa nini? Yamekamilika. Yaani mtakuwa na madarasa ya ziada kabla nini hamjafikia. Na walimu wenu pia watajengewa nyumba za nini? Za walimu za kukaa. Lakini pia mkitoka hapa mkawashukuru sana wazazi wenu Sema mkuu wa mkoa amekuja, ametumwa na Mheshimiwa Rais kuja kuwashukuru baba zenu na mama zenu wanavyojitolea kushirikiana na serikali kwa ajili ya kujenga miundombinu ya elimu ya nyinyi kusomea. Tunawashukuru sana. Kwa hiyo mkienda kila mmoja akamshukuru mzazi, sawa eh? Ambie serikali baba ina kushukuru, serikali mama inakushukuru jinsi unavyoshirikiana nao kutujengea sisi watoto wenu miundombinu ya elimu, kwa maana madarasa na nyumba za nini, za walimu. Kwa hiyo mwisho muwaombe waendelee na moyo huo, sawa eh? Wa kuendelea kujitolea kwa ajili ya kutatua changamoto tulizokuwa nazo, ili mpate majengo mazuri, mpate vyumba vya madarasa vingi na vizuri kama tulivyoona vile, ili msomee katika mazingira nini mazuri, si ndio? Si mnapenda msomee kwenye madarasa mazuri eh? Ndo maana tunaomba wazazi waendelee kushirikiana na serikali yenu. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wazazi wenu kwa moyo wa kizalendo kwa ajili ya kuthamini elimu mpaka wametatua tatizo la nini, la upungufu wa walimu. Nimeambiwa kwa walimu watatu, lakini bado wazazi wamejitolea kwamba kuwalipa wale walimu wanaojitolea. Maana kuna walimu wamekuja kuwasaidia nini wanajitolea, lakini wazazi nao wakajitolea angalau kuwapa kishika mkono. Tunawashukuru sana kwa moyo huo. Serikali tunathamini, tunaujali mchango huo na tunaendelea kushirikiana nao kwa ajili ya kuboresha mazingira ya elimu, ya miundombinu ya elimu pamoja na ubora na viwango vya elimu yenu.